Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia HB TV, lakini pia HB Michezo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usishie hapo, turn on notification, ikimaanisha kwamba gusa kialama cha kikengele hicho, taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyo kawaida ama kama ilivyo ada kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi nipende tu kukuomba uniazime masikio na macho yako kwa takribani dakika chache hizi tuweze kufahamishana yale ambayo tunayo kupitia hapa HB TV bwana. Pia unaweza ukatufuatilia Instagram kule tukiwa tunaenda kwa jina la Has Billion, yani HB. Kule utakuwa unapata update zote kuhusiana na entertainment, au sio, makala mbalimbali na zile story ambazo zina trends kwenye mitandao ya kijamii hivyo yani. So kupitia HB Michezo siku ya leo tuna habari kidogo ambayo ni ya kuchekesha kidogo, lakini pia ni kuhusiana na michezo kwa ujumla. Unaambiwa vituko vya michezo hususan mchezo wa mpira ni vingi sana na haviishagi. Tumeona watu wengi kina Maradona, Ronaldo de Lima na kina Ronaldinho Gaucho, lakini hali kadhalika kina Lionel Messi kule, lakini pia Cristiano Ronaldo akifanya maajabu uwanjani na kuzua maneno mengi kutokana na mashabiki kuwashabikia ama kwa support hivyo. Sasa jana tarehe 18 kuna moja kati ya tukio ambalo liliweza kutokea huko kwa wenzetu viwanjani huko, ambapo unaambiwa mbwa koko aliweza kuzua balaa uwanjani na watu wengi hawakuamini ni kitu gani ambacho kilitokea, lakini pia baada ya kuipata story hiyo nikaona sio vibaya kukusogezea kupitia hapa HB TV. Na unaambiwa kwamba mbwa koko azua balaa uwanjani. Kivipi? Ni kwamba video moja imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mbwa koko akisitisha mechi baada ya kuingia uwanjani na kuchukua umiliki wa mpira wakati wa mechi jijini Istanbul. Aha. Katika video hiyo fupi ya mnamo Jumatano ni Februari 18 mwaka huu, mbwa koko huyo ambaye alionekana uwanjani mwenye rangi nyeupe alionekana akikimbia uwanjani wakati wachezaji walikuwa wakijiandaa kuanza mechi hiyo. Lakini kisha mbwa huyo alichukua mpira na kuanza kuchezea nao ama kucheza nao na kuwaduaza wachezaji, refa na hata mashabiki kwa ujumla. Juhudi za wachezaji kujaribu kuchukua mpira huo zilionekana kugonga mwamba. Utashangaa sana, lakini mchezaji mmoja alijaribu kupiga mpira huo nje ili kumfukuza, lakini mbwa huyo bado aliufuata na kuendelea kuchukua, lakini pia na kurejea uwanjani. Sasa unaweza ukajiuliza ni kitu gani hiki, lakini mambo ni yanatokeaga sana, ni vituko vingi ambavyo vinatokea sana uwanjani, hususan kwa wenzetu huko, achana na hapa Tanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla. Lakini unaambiwa hatimaye mbwa huyo aliweza kuondolewa uwanjani na kupelekwa mahali salama na mmoja wa wachezaji kabla ya mechi hiyo. Kwa upande wa habari nyingine inaniambia kwamba mchezo mzima wa Simba na Kagera Sugar ulikuwa namna hii. Ni kwamba Simba jana uwanja wa Taifa walitoa burudani pekee mbele ya mashabiki wake licha ya kushinda bao 1-0 mbele ya Kagera Sugar. Kagera Sugar ilicheza kwa kujilinda kipindi cha kwanza na kuifanya safu ya ushambuliaji ya Simba iliyo chini ya Meddie Kagere na nahodha John Bocco aliyekuwa akilindwa na nahodha mwenzake Juma Nyoso wa Kagera Sugar kushindwa kufunga bao ndani ya kipindi cha kwanza. Lakini mnamo kipindi cha pili Simba waliongeza mashambulizi kwa Kagera Sugar. Dakika ya 59 Bocco alichezewa faulo na mlinda mlango Benedict Tinoko kwenye 18 na mwamuzi kumwamuru ama kuamuru ipigwe penati. Lakini Kagera Sugar ilikuwa ikija na kuweza kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Kagere alizamisha nyavuni bao hilo dakika ya 60 na kuifikisha jumla ya mabao 13 kwenye ligi akiwa na ni kinara wa utupiaji msimu wa mwaka 2019-2020 na kufanya Simba waifunge Kagera Sugar nje ndani, kwani kwenye mechi ya kwanza uwanja wa Kaitaba Simba ilishinda mabao 3-0. Simba inafikisha pointi 59 kwenye ligi ikiwa nafasi ya kwanza na imefunga mabao 47 ikiwachapa Yanga Akiwaacha Yanga wakiwa nafasi ya tatu na pointi 40, wametofautiana pointi 19 na Yanga ina mechi mbili mkononi ili kuwafikia Yanga, kwani wamecheza jumla ya mechi 21 na Simba wamecheza mechi 23. Simba wamecheza mechi 23, Simba wamecheza mechi 23, lakini Yanga wakiwa wamecheza michezo 21. Lakini habari nyingine naambia Prisons dakika 990. Prisons dakika 990 zimefanya nini? Prisons dakika 990 ya kusanya pointi 11. Simba, Yanga, Azam wanajua moto wao. Haya bwana, ni kwamba Tanzania Prisons iliyo chini ya Adolf Richard ni balaa kwa upande wa kulazimisha sare ndani ya ligi kuu bara msimu huu wa mwaka 2019 2020. Imefunga jumla ya mabao 7 na kufungwa mabao 7 kwenye mechi 11 sawa na dakika 990 kwenye msimamo. Ipo nafasi ya 11 ikiwa na pointi 29. Balaa lake hata vigogo wa ligi Simba, Azam na Yanga wamekutana nalo, ilikuwa namna hii. Mbeya City dhidi ya Prisons ilikuwa 0-0 Agosti 8 mwaka 2019, ambapo mchezo ulikuwa ni uwanja wa Sokoine. Lipuli wakatoka magoli 2-2. Aha. Septemba ilikuwa ni Septemba 29 mwaka 2019, lakini uwanja ulikuwa ni Samora. Tanzania Prisons na Kagera Sugar ilitoka moja, walifungana goli 1-1 Oktoba 19 pale uwanja wa Sokoine. Prisons dhidi ya Biashara walitoka suluhu ya bila kufungana na ilikuwa ni Oktoba 23 pale Sokoine. Alliance dhini 1-1 pale Oktoba, ilikuwa ni Oktoba 28, kitu kama hicho. Lakini pia Mbao dhidi ya Prisons Oktoba 31, ilikuwa Nyamagana pale. Simba dhidi ya Prisons ilikuwa ni uwanja wa Uhuru Novemba 11. Prisons dhidi ya Mwadui Novemba ili waliweza kutoka bila kufungana bao 1-1 ikiwa ni Novemba 22 pale Sokoine. Lakini pia Prisons na Ndanda uwanja Samora Januari mosi. Lakini pia Azam dhidi ya Prisons ilikuwa ni walifungana 1-1, ilikuwa ni Februari 5 mwaka huu, au sio? Lakini Yanga nao ni 0-0 dhidi ya Prisons, uwanja ikiwa ni Taifa pale Februari 15. Utaangalia jinsi gani Tanzania Prisons walivyo vizuri katika kulazimisha sare, hawataki utani kabisa. Haya bwana, sawa. Lakini pia habari nyingine inaniambia hii hapa ratiba ya mechi za Yanga. Hebu tuangalie ratiba inasemaje katika Yanga wanasemaje. Lakini tunaambiwa baada ya jana kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1 mbele ya Polisi Tanzania, mambo bado ni moto ndani ya Yanga, na hii hapa ni ratiba yake. Ni kwamba Februari 23 Coastal Union dhidi ya Yanga, au sio? Lakini pia Februari 26 atacheza na Ngwamina FC. Februari 29 Yanga atacheza na Alliance. Lakini Machi 3 Yanga atacheza na Mbao FC. Machi 8 Yanga atacheza na Simba. Ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu dhidi ya mtani wake Simba. Kumbuka mchezo wa kwanza walitoka kufungana mabao 2-2, Yanga ikitoka nyuma kwa mabao mawili na kuweza kusawazisha. Lakini pia mechi ya nyingine ni Machi 12 Simba atacheza na KMC. Ndivyo itakavyokuwa. Hawataki utani kabisa. Bwana, nizidi kukusisitiza kwamba hii ni HB TV, lakini pia HB Michezo. Kama bado huja subscribe, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia una turn on notification. Nikitazama upande wa habari nyingine, inaniambia kwamba Kagere ataja kinachombeba ndani ya Simba. Kipi hicho? Hebu twende sambamba.
Ni kwamba Meddie Kagere amesema kuwa kikubwa kinachompa nafasi ya kuendelea kufunga ndani ya kikosi chake cha Simba ni ushirikiano ambao anaopata kutoka kwa wachezaji wenzake. Kagere ni kinara kwa kutupia ndani ya ligi kuu bara akiwa amefunga jumla ya mabao 13 na timu yake ikiwa imecheza michezo 23. Kagere anasema kuwa kikubwa ambacho ninachokiona ni ushindani uliopo kwenye ligi kubwa bora kila siku nafunga. Anasema uliopo kwenye ligi kuu kuwa bora kila siku ninafunga kutokana na ushirikiano ambao ninaupata kutoka kwa wachezaji wenzangu, lakini tunacheza tukiwa ni timu, kila timu inapopata ushindi huo ni wetu sote bila kujali nani amefunga au nani anayefunga. Mashabiki na wapenda waendelee kutupa sapoti. Simba imefunga jumla mabao 47 kwenye ligi. Kagere amehusika kwenye mabao 18 akifunga 13 na kutoa pasi 5 za mabao namna hiyo. Lakini pia nikitazama habari nyingine tunaambiwa hivi ndivyo Yanga ilivyobana, hivi ndivyo Yanga. Habari inaniambia kwamba hivi ndivyo Yanga ilivyobanana na Polisi Tanzania Ushirika Moshi jana. Ni kwamba Yanga jana ikiwa ugenini mbele ya Polisi Tanzania ilikubali sare ya kufungana bao 1-1 kwenye mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa uwanja wa Ushirika Moshi, licha ya Yanga kuanza kufunga bao la kuongoza dakika 47 kupitia kwa Tariq Seif kwa kichwa akimalizia pasi ya Bernard Morrison na kuwapeleka Polisi Tanzania iliyo chini ya Malale 50 mapumziko ikiwa nyuma kwa bao bila hivyo ambavyo ilivyokuwa bila ya kudumu, bao hilo alikudumu. Lakini licha ya Yanga kuanza kufunga bao hilo, Polisi Tanzania walisubiri mpaka dakika ya 61 ambapo Sixtus Sabilo alichonga cross iliyokutana na kichwa cha Mateo Antoni na kukizamisha nyavuni. Mwamuzi alikataa hilo bao baada ya kujadiliana na mshika kibendera. Wachezaji wa Polisi Tanzania wakiongozwa na nahodha wao Idi Mobi walitulia na kurejea mchezoni dakika 7 mbele. Walisawazisha bao hilo dakika ya 71 kwa kichwa kupigwa na Sixtus Sabilo aliyefunga bao kwa kichwa akimalizia pasi ya Marcel Kaheza. Sare hiyo sare hii inakuwa ni ya tatu mfululizo kwa Yanga iliyo chini ya Mbelgiji Luc Eymael. Alianza kupata sare ya kufungana bao 1-1 na Mbeya City, kisha ikafuata na ya bila kufungana dhidi ya Prisons, zote uwanja wa Taifa, na jana mbele ya Polisi Tanzania. Yanga ikiwa imecheza jumla michezo 21 inafikisha jumla ya point 40, ipo nafasi ya tatu kwenye msimamo na inafikisha jumla ya sare 7 ikiwa imeshinda mechi 11 na kupoteza mechi 3 pekee. Sawa sawa. Lakini pia nikitazama upande wa habari za michezo za kimataifa naambiwa mwamba CR7 bado wamo kwa kutupia. Naambiwa mshambuliaji wa Juventus inashiriki Serie A ligi ya Italy Cristiano Ronaldo amefunga jumla ya mabao 20. Ronaldo ametoa pasi 2 za mabao na kuhusika kwenye jumla ya mabao 22 ya timu yake ambayo imefunga mabao 46. Ana wastani wa kufunga bao kila baada ya dakika 88 akiwa amecheza dakika 1765. Juve ipo nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 57, imecheza mechi 24 namna hiyo. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine za kitaifa naambiwa Saul apeleka msiba Liverpool, Klopp akaribisha Anfield. Ni kwamba Saul Niguez, nyota wa Atletico Madrid, alipachika bao pekee la ushindi mbele ya Liverpool dakika ya 4 kwenye hatua ya 16 bora ya mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya iliyokamilika kwa Atletico kushinda bao 1-0. Jitihada za Liverpool ambao ni mabingwa watetezi ziligonga mwamba Kwani wapinzani wao walikaza mwanzo mwisho na kujilinda vyema kabisa. Mchezo wa marudiano unatarajiwa kuchezwa Machi 11 uwanja wa Anfield. Jurgen Klopp ambaye ni kocha mkuu wa Liverpool amesema kuwa mashabiki wa Atletico Madrid wajitokeze kwa wingi Anfield bila ya kuogopa chochote. Bwana, hii ni HBTV lakini pia HB Michezo. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification ili kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vinavyoendelea hapa HBTV. Asante.